Naam, kama awali ilivyotangazwa ni kwamba chama cha UDA sawa na vyama vingine vya kisiasa watakuwa wakiandaa ule ambao ni uchaguzi wa mashinani, kuanzia mashinani hadi katika wadhifa wa urais. Nakumbuka kwamba pia walio nyuma yangu ni maafisa wa chama hicho katika ngazi za chini, yani mashinani, ambao wenyewe wamekuwa wakielezea pengine maoni yao kuhusiana na uchaguzi huo. Na pia kumbuka kwamba hapo jana uteuzi ama ule hatua ya Rais William Ruto kuweza kumwapisha Renson Ingonga kama mkurugenzi wa mashtaka ya umma, yani DPP. Pia wanasema kwamba ni hatua ya kwanza ama ni hatua miongoni mwa nyingine kwa Rais William Ruto kwamba anaweza pengine kutimiza ahadi zake za asilimia 30 za kazi kwa jamii ya eneo hili la Magharibi. Na hivyo tuzungumze na yule ambaye ni mwenyekiti wa chama hiki cha UDA eneo hili la Kakamega Magharibi. Pengine utueleze tu jina lako na pengine unasema kwamba pengine uchaguzi unajongea jongea, pengine hakikisho lako kwa wanachama wa UDA eneo hili.
Ni asante sana kwa majina, naitwa Dennis Muhanda, chairman wa chama cha UDA Kakamega County. Nakuja mbele yetu kuhakikisha wananchi ambao wamejisajili katika chama cha UDA. Uchaguzi ni tarehe 5 hapo mwezi wa 12 ambapo tutakuwa na uchaguzi wetu. Uchaguzi wetu utakuwa wale wa utakuwa na uvurugano, utakuwa verifiable, utakuwa credible, na ule mtu yote mwenye anataka kusimama katika hii chama, katika uongozi, nataka tuwezeshe chama chetu cha UDA kiweze kusonga katika kiwango tofauti. Mmeona tu juzi TIFA walitoa mwelekeo kwamba sisi tumejaribu sana, tumefika mpaka 31% kutoka kwa pale nyuma tulivyokuwa karibu 10%. Hapa Kakamega County tumefanya kabisa, tumejisajili Kakamega County, watu wanaendelea kujisajili na pia wananchi waendelee kujisajili ili muweze kuingia katika chama cha UDA.
Na pia ulikuwa umegusia suala la Rais William Ruto kuweza pengine kuwateua watu kutoka jamii hii katika zile nyadhifa za juu. Nakumbuka wakati waziri mwandamizi Musalia Mudavadi alikuwa akigusia swala hilo kwamba pengine anazidi kutimiza ile ahadi yake ya kuweza kuwapa asilimia 30 ya kazi za kitaifa.
Kwanza ningependa siku ya leo niko na furaha kubwa sana na wenzangu hata wako nyuma, hata wengine tumewacha nyumbani, kwa rais kumteua kijana ambaye anatoka kwa hii jamii ya Waluhya, kijana ambaye alitoka kwa humble background. Huyu kijana amejisatiti, ni kijana ambaye alikuwa mwerevu kuanzia kwa masomo yake mpaka penye alifika. Ni kijana ambaye anaielewa sheria. Nataka tu kuhakikishia Kenya kwamba amepata mtu ambaye who is faithful, who is not corrupt, who is a very good, who is disciplined and who can do his work efficiently. Hiyo ndio nataka tu kuhakikishia Wakenya hivyo kwamba huyu jamaa mwenye anaitwa Renson Mulele ni mtu mwenye anaelewa kazi. Renson Ingonga Mulele ni mtu mwenye anaelewa kazi, ni mtu mwenye amesomea, ni mtu mwenye atafanya hiyo kazi kwa bidii sana.
Ila pia pamekuwa pengine na ile gumzo kwamba pengine wakati waziri mwandamizi Musalia Mudavadi na Spika Moses Wetangula alikuwa katika eneo la Shinyalu, pia kulikuwa na kundi jingine la UDA upande wa Mount Elgon ama Mlima Elgon, na walikuwa wanasema kwamba pengine pasikuwe na ile gumzo ya umoja, ilhali kazi hazijakuwa zikielekea pengine eneo hili. Pengine kuhusiana na usemi huo, maoni yako yepi?
Kwa maoni yangu naonelea kwamba tunawaheshimu viongozi wetu ambao walikuwa Shinyalu, ambao walikuja walikuwa kwa ile ni harambee yenye tulikuwa tunasema, walikuja wakakuja, lakini ningependa tu kuwaombea viongozi wetu ambao tunawapea heshima sana, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, tunawapea heshima sana, lakini saa hii haifai tuongelee mambo ya Luhya unity. Hiyo mambo is Old Testament. Tuangalie tu vile rais atatuletea maendeleo. Rais alituahidi 30% of development in Western region. Tuangalie tu hayo, tuangalie vile atatuletea maendeleo. Tukae pamoja tuone maendeleo itakuwa aje. Sasa hii Luhyas are united. Luhyas are not divided. What we want is development in our region.
Nice. Asante sana, na pengine utuelezee tu jina lako alafu tueleze pengine maoni yako kuhusiana na mada hizi zote.
Mimi naitwa Isaac Otiende, nataka kuwekea mkazo jambo hilo la Luhya Unity. It's an old story. Story ya Luhya Unity ilianza na Masinde Muliro. It will never happen. It's a circus. Sisi tunataka viongozi wetu waongee kuhusu jinsi ya kubadilisha hali ya watu wetu kiuchumi, kijamii, ili jamii yetu itoke katika hili lindi la umaskini, lindi la ukosefu, Lindi la kukosa kazi na matatizo mengi makubwa ambayo jamii yetu inayo siku hizi. Ikiwa viongozi wetu watakutana kuongea kuhusu Luhya Unity ambayo mimi nimeisikia ikiongelewa nikiwa kijana wa miaka 18, saizi.